Malaki 3:6 inayosema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa. Umesikia? Mungu ndivyo anavyotuambia siku ya leo kwamba yeye hana kigeugeu, ndiyo maana hatujafia njiani. Nimeona ono la ajabu kabisa. Kile alichokikusudia Mungu katika Zaburi ya 98 kimetokea leo. Alikuja binti mmoja na vazi jeupe, akapiga magoti mbele za Mungu. Mungu akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ndiyo limbuko uliyenitafuta. Miaka elfu ngapi jamani, na kumi na ngapi? Na kabla ya Mwanzo 1:1 hatujui hata ni miaka mingapi ambapo Mungu alifanyaje? Alimtafuta. Leo baada ya roho kuachana na udongo na nyama na mifupa, kapatikana kanisa, kaenda kapiga magoti mbele za Bwana. Mungu Baba anamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ndiyo limbuko la kanisa ulionitafuta miaka yote. Kwa kweli nataka wote tupaze sauti tumwambie Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu kabisa. Hata mjini waliimba, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Basi paza sauti, mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, na maana wewe ni Mungu tu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, maana kuta zote zilizozuia kanisa zimebomoka, mageti yote, vizuizi vyote, kamba zote, mipaka yote aliyokuwa amewekewa, mafaili yote yaliyokuwa yamefunikwa ya kanisa, vifuniko vyote vilivyowahi kumfunika, tazama vimeonekana. Baba, ninakushangilia kwa ajili ya wema wako, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Kwa damu yako imekuwa. Nataka pia kumshukuru Mungu kwa kuwa toba ya moto ulao imelamba vizuizi vyote vilivyowahi kukuzuia, imelamba kila geti iliyowahi kukuzuia, imelamba kila kamba iliyokuwa imekushika mpaka umeachana na udongo na nyama na mifupa. Umempa mkono nani? Mungu Baba. Maana yule binti aliyevaa vazi jeupe ni wewe. Ni wewe mtakatifu ambaye ni kanisa la jamani. Usije ukafikiri ni ndoto hiyo. Ni wewe hapo. Kuna vitu vizuri vilizuiliwa miaka yote umepokea asubuhi ya leo. Unanipata eh? Kuna afya ilizuiliwa kwako miaka yote na maana leo umeipata. Kuna utajiri ulizuiliwa kwako miaka mingi na maana leo umeupata. Kuna amani ilizuiliwa kwako miaka yote na maana leo umeipata. Kuna kibali kilizuiliwa kwako miaka yote na maana leo umekipata. Kuna mashtaka ulishtakiwa miaka yote na maana leo yameungua yote. Kuna kesi nyingi walikuzushia ina maana ili uonekane takataka, ina maana zote leo zimefanya zimeungua. Kwa kweli, paza sauti, mwambie Mungu ninakushukuru, wewe utabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda maana umeteketeza mageti yote kwa moto wako ulao. Jina lako libarikiwe. Umeteketeza kamba zote zilizokuwa zimenishikilia kwa moto wako ulao. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, nakupenda kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea asubuhi ya leo. Ninasikia kutukuza, ninasikia kubariki, ninasikia kukuinua kwa ajili ya moto wako ulao. Baba, tazama, Mungu wa rehema mwaminifu, umetutendea mambo makubwa haijawahi kutokea. Tunakushangilia, ni Mungu unayetisha kwa damu yako. Yes. Yes. Hivi makuhani wa vituo, mmeshawahi kutoa limbuko kwa vituo vyenu?
Kabisa kabisa. Mbona mnaongea kwa unyonge? Sauti inaongelea tumboni, sio kinywani. Ina maana hamuamini. Jambo jipya litoa kweli? Na wewe ndio unapokea wageni wa kutoka mataifa yote.
Kwa hapa bado hatujatoa ile vituoni tulitoa, ila kwa hapa bado.
Sasa sinabidi mto utoke pale uteremke uende hivi ili maji yasinani, maji yasioze.
Tunaanza tunaanza
Maana kama maji yako hapo yanafanyaje? Yanaoza. Ghafla yalikuwa meupe au blue, unakuta yamekuwa ya kijani. Wazungu wanasema outlet.
tunaanza baba kutoa.
Ndio hivyo. Shika neno. Nataka sasa tumwambie Mungu mahali popote, kwa maana ya hilo kanisa kuonekana na kusalimiana na Mungu kwa mara ya kwanza, ilikuwa limevaa vizuri, bila doa. Sasa mahali popote ulipowahi kupakwa mavi ili itokee mwingine kuvaa vizuri, ina maana sasa leo basi, si ndio maana yake? Wazungu kuna msemo wanasema stand on other people's shoulders so as you can see afar. Yaani ili uone mbali unafanyaje? Nasimama kwenye mabega ya mwingine. Sasa hiyo tabia ilikuwepo sana. Ili upande cheo unamkanyaga mwingine. Hiyo tabia ndio ilikuwa mjini. Hata makanisani ilikuwepo. Ina maana leo basi ili wewe unukie unampaka mavi mwingine. Hiyo ilikuwepo. Ina maana leo basi ili uolewe unatafuta binti aliyechumbiwa, unasema unataka kumuoa yule, anakojoa kitandani, nioa mimi. Hiyo ilikuwepo. Ina maana leo basi. Sasa yule amekamata mkono wa Mungu namna hii tena akapiga magoti akasema mimi ni nani? Ni mimi sikuona doa lolote. Kwa yule binti sikuona doa lolote. Kwa hiyo kama ulikuwa unahisi kwamba kuna mahali unanuka kwa sababu umenukishwa, basi na hiyo ipo hata humu ndani. Umeona yule mtambo. Sasa leo basi iko toba ya moto ulao, inalamba minuko yote na madoa yote na maneno yote ya uzushi kwa damu ya Mungu mwenyewe, ili na wewe ukasalimiane na Mungu sasa hivi pale kwenye sadaka ukiwa safi kabisa, bila doa la aina yoyote. Inawezekana hata kazini. Sasa na moja nisikie vizuri, ndio unatoka hivi, ndio unatoka unachomoka moja kwa moja na rafiki yako hapa naitwa Simba, bado hamjampa jina, na ulikuwa unaitwa Asteria zamani, ndio unatoka sasa hivi. Yaani wale wote mliowahi kuonewa kazini ndio mnatoka hivyo, mliowahi kusingiziwa. Yaani kama kuna doa lolote mtaani waliwahi kusema jamani, huyu akiondoka hapa kwenye mtaa ndio tutapona, lakini kumbe unasingiziwa, ndio unatoka hivyo. Inawezekana kuna kuhani hapo jiji la Salaam anasema yaani huyu ndiye anachafua kabisa ukuhani wetu hapa, lakini kumbe wanamsingizia.
Na hiyo sawa,
Sasa ndio tunatoka hivyo.
imekuwa.
Mama wa rohoni, na wewe unatoka mama, maana umesingiziwa kweli. Yaani kama kuna mahali na mheshimu huyu mama ni masingizio aliyosingiziwa huyu. Na kweli Mungu amekupa moyo mkubwa.
Limetoka.
Ndio limetoka. Mimi nikabaki nacheka tu. Yaani kuanzia saa 6 nuruni mpaka tu wanalia, jamani. Jamani.
Ndio hivyo tena.
Jamani.
Ndio hivyo tena.
Ndio kanisa limetoka sasa. Kwa hiyo nataka ufurahi aisee. Kwa sababu hata usipofurahi kanisa limefanyaje? Limetoka. Sasa tunainua uzuri wa kanisa, ikimaanisha ni wewe. Kama hutaki kuwa mzuri basi unyamaze. Tutainua ubora wa kanisa. Kama hutaki kuwa bora basi unanyamaza tu. Tunainua thamani ya kanisa sasa hivi na muonekano wake. Wewe kama huvitaki jinyamazie, wala tutakusema. Manukato ya kanisa tunainua sasa hivi na mng'ao wake. Ila kama wewe hutaki kung'aa, wala hatukusemi leo, tunakuacha.
Sawa.
Usafi na utakatifu wa kanisa tunauinua sasa hivi. Ule utukufu wa kanisa sasa tutauinua na heshima yake na vazi lake na ibada yake. Mimi nakuruhusu kabisa unyamaze wewe ambaye hutaki haya kabisa, wala sikusemi leo, wala sikusemi leo kabisa. Yaani ukiona kuna yeyote amekuchokoza, njoo uniambie, nitamwacha.